Mnamo Desemba 12 mwaka 2024, jeshi la Marekani kwa kushirikiana na jeshi la wanamaji lilifikia hatua kubwa kwa kufanikisha jaribio la kombora la Dark Eagle Long Range Hypersonic Weapon LRHW kutoka kwenye kizindua kinachobebwa na trela. Jaribio hili lililofanyika katika kituo cha anga cha Cape Canaveral, Florida, linahitimisha juhudi za miaka 2 za kuimarisha uwezo wa kombora hilo. Dark Eagle hutumia teknolojia ya hypersonic inayoweza kufikia kasi inayozidi Mach 5, zaidi ya kilomita 6,000 kwa saa. Inatumia mfumo wa Common Hypersonic Glide Body CHGB ambao hutenganishwa na roketi baada ya kufikia kasi ya juu kisha kuendelea kuelekea kwenye shabaha kwa kasi na uwezo mkubwa wa kubadilisha mwelekeo pamoja na kuboresha uwezo wa Marekani wa kushinda vizuizi vya ulinzi vya adui hasa katika maeneo yenye mvutano kama bahari ya kusini mwa China. Kombora hili limeundwa mahususi kuvuka mifumo ya ulinzi ya adui na kuimarisha nafasi ya Marekani katika changamoto za kijeshi dhidi ya mataifa kama Uchina pamoja na Urusi. Jaribio hili la Disemba lilikuwa la pili kufanyika kwa mwaka huu na la kwanza kutumia mfumo wa kizindua kinachobebwa na trailer, Transporter Erector Launcher. Mafanikio haya yamepongezwa na maafisa wa Pentagon ikiwemo waziri wa jeshi la wanamaji Carlos Del Toro ambaye alisema jaribio hili linaashiria hatua muhimu katika maendeleo ya silaha za Marekani za kisasa zaidi. Ingawa jaribio hili ni hatua kubwa, maendeleo ya Dark Eagle yamekumbwa na changamoto kadhaa. Moja, majaribio yaliyofutwa mnamo mwaka 2023. Mnamo mwaka huo 2023, majaribio matatu ya Dark Eagle yalifutwa kutokana na matatizo ya kiufundi kwenye mfumo wa kuzindua. Mbili, ucheleweshaji wa uzinduzi. Lockheed Martin, mtoaji wa mfumo wa kizindua, amepewa jukumu la kurekebisha matatizo haya ili kufanikisha uzinduzi wa kwanza wa kombora hilo ifikapo mwaka wa fedha 2025. Kufanikisha teknolojia hypersonic ni sehemu ya jitihada za Marekani kukabiliana na maendeleo ya haraka ya wapinzani wake kama Uchina ambaye tayari ameweka katika matumizi yake kombora la DF-17 lenye mwongozo wa hypersonic linalolengwa hasa kushambulia meli, pamoja na Urusi ambaye amezindua kombora la Avangard linalobebwa na makombora ya Sarmat na linaweza kubeba vichwa vya nyuklia. Dark Eagle inakusudiwa kutoa jibu kwa changamoto hizi kwa kuwezesha Marekani kuendesha operesheni zake bila kuzuiwa katika maeneo yenye migogoro. Kwa uwezo wake wa kushinda vizuizi vya adui, Dark Eagle itakuwa msaada mkubwa kwa majukumu ya kijeshi ya Marekani, ikiwa ni pamoja na kujilinda dhidi ya Uchina, haswa haswa bahari ya kusini mwa Uchina ambapo ni eneo la mvutano wa kimkakati ambapo Dark Eagle inaweza kubadilisha mbinu za kivita kwa kuzuia uwezo wa Uchina wa kujihami. Kwa uwezo wake wa kushinda vizuizi vya adui, Dark Eagle itakuwa msaada mkubwa kwa majukumu ya kijeshi ya Marekani dhidi ya Uchina katika bahari ya kusini mwa China ambalo ni eneo la mvutano wa kimkakati ambapo Dark Eagle inaweza kubadilisha mbinu za kivita kwa kuzuia uwezo wa Uchina wa kujihami. Vilevile, kuimarisha jeshi la wanamaji. Teknolojia ya kombora hili pia itatumiwa kwenye meli za stealth za Zumwalt class na manowari ya Virginia class. Jaribio la Dark Eagle linaonyesha jinsi Marekani inavyosonga mbele katika mbio za teknolojia ya hypersonic. Mafanikio haya yanaimarisha nafasi yake kama nguvu ya kijeshi ya kimataifa huku yakiweka msingi wa maendeleo zaidi ya kijeshi kwa miongo ijayo. Hata hivyo, changamoto za kiufundi bado zinapaswa kushughulikiwa ili kuhakikisha ufanisi wa mfumo huu katika hali halisi ya kivita. Zidi kufuatilia taarifa zetu za Theek TV. Jina langu ni Michael Juma.